Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video ya leo itahusu jinsi ya kuweza kutibu au kuweza kupambana na maumivu ya mgongo ikiwa uko mjamzito. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale, like, acha comment kwenye comment section na tuweze kupatana baada ya muda mfupi. Unapokuwa mjamzito kuna baadhi ya vitu ambavyo vinabadilika katika mwili wako na uzito ama balance ya mwili wako huwa inabadilika. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza kuzingatia posture yako unapokuwa unasimama, unapokuwa umeketi, unapokuwa umelala na kadhalika. Now, ikiwa unataka kuinua vitu, tuseme uko peke yako na umeweka kitu chini, unapojaribu kukiinua, cha kwanza unachohitajika kukifanya ni kuweza kupiga goti na mguu mmoja, kisha uweze kukiinua na uhakikishe mgongo wako uko straight. Kwa hivyo kuna watu washazoea kuinua vitu na kwa kuinamisha mgongo, na hivyo ndivyo watu wengi huweza kukifanya. Lakini ikiwa uko mjamzito, unagundua kwa uzito wako mwingi uko sehemu ya mbele, na hiyo inakuwa na impact kubwa sana katika spine yako au mfupa wa mgongo. Kwa hivyo unapoinua vitu kama ninavyoonyesha hapa, ni vizuri uweze kuzingatia mfumo huu. Unapiga goti alafu unainua na unahakikisha mgongo wako, the remaining part of your spine iko very straight. Hiyo itakuepusha na maumivu ya mgongo, iwe ya juu ama sehemu ya chini ya mgongo wako. Vile vile ikiwa unabeba vitu tuseme na mikono miwili, jaribu kuhakikisha kuwa uzito katika sehemu zote mbili za mikono uko sawia. Kwa hivyo usibebe kitu kizito kwenye mkono mmoja peke yake, ile inaweza kuaffect spinal cord ya hiyo spine yako. Kwa hivyo ni vizuri unajaribu kubalance. Kitu cha tatu ni kuweza kuoga na maji moto, lakini muhimu sana uweze kukandwa mgongo. Na kuhusu hili nitaweza kutengeza video ambayo nitaweza kuonyesha the procedures ambazo unaweza kufanya. Kama kuna mtu ambaye anaweza kukanda, utaweza kupata nafuu zaidi. Kitu cha nne ni kuweza kupata usingizi wa kutosha. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana kwa sababu unlike kikawaida ambapo wakati hauna mimba, wakati huu uko na mimba ama ujauzito, kwa hivyo balance ya ama spine yako inakuwa inafanya kazi nyingi zaidi, na pia misuli ya kwenye mgongo inafanya kazi nyingi vizuri zaidi. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu uweze kupata usingizi wa kutosha. Cha tano ni kujizuia na kubeba vitu vizito kabisa kabisa. Kwa hivyo ikiwa uko mjamzito, tuseme ni mimba ya mtoto mmoja ama watoto zaidi, jitahidi zaidi kuepukana na kubeba vitu vizito. Vitu vizito mara nyingi huwa vinakuwa na impact katika spine yako, kwa hivyo jiepushe navyo zaidi. Cha sita ni kuweza kuhakikisha mattress unayotumia iwe ni mattress bora zaidi. Kwa hivyo kuna godoro ambazo watu hutumia ambazo ziko design tofauti, quality tofauti. Ikiwa unalalia godoro, hakikisha ni godoro zuri. Cha saba ni uhakikishe position ambayo unalala kwenye kitanda ni nzuri. Kwa hivyo kuna position ambayo nitaonyesha pale kando ya jinsi unafaa kulala kwenye kitanda ikiwa uko mjamzito. Hiyo itakuepusha sana na maumivu ya kwenye mgongo. Cha nane ni kuwa unapokuwa unatembea na viatu, hakikisha viatu vyako ni flat shoes. Kwa hivyo ikiwa uko mjamzito usipende kuvaa viatu ambavyo viko na heels ama viko juu. Hakikisha viatu vyako ni flat heels ama flat shoes ambazo zitaweza ku protect uzito kwenye mgongo wako. Cha tisa ambacho ni muhimu sana ni kuwa wakati unakuwa unaketi kwenye kiti, jaribu kuhakikisha kuwa unaketi vizuri. Usilale, usiketi kama umeegemea sehemu ya nyuma ama umepinda sehemu ya mbele, ile inakuwa na impact katika distribution ya uzito katika mgongo wako. Kwa hivyo jaribu kuketi straight perpendicularly, na ile inasaidia ku protect ama ku distribute uzito vizuri kwenye mgongo wako. Na cha 10 ambacho ni last resort, na nisingekusihi sana uweze kufanya hivi kila wakati, ni kuweza kumeza painkillers kama vile Panadol ama paracetamol. Mara nyingi zinasaidia kuweza kudhibiti yale maumivu, lakini ile inakuwa inathibiti, inapunguza maumivu, lakini haitibu, haikupatii suluhu ya kudumu. Kwa hivyo jitahidi kuzingatia hizi vitu tisa ambazo nimeweza kuzizungumzia na utaweza kupata nafuu. Now, ikiwa maumivu yako yatakuja na dalili zingine ambazo si kawaida, ni vizuri sana uweze kutembelea hospitali ili uweze kufanyiwa uchunguzi na uweze kupewa suluhu ya kudumu.
Vile vile ikiwa ujauzito wako ni wa mapacha utapatana na hizi dalili sana, kwa kuwa ujauzito wa mapacha huwa ni mzito kidogo kushinda ujauzito wa kawaida. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kawaida ambacho utakumbana nacho. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha comment na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.